Maandalizi ya mchezo wa Ngao ya Jamii utakaozikutanisha Simba na Yanga Jumamosi wiki hii yafikia 80%.
Tumejipanga tuweze kuwa na tukio zuri.
Mashabiki wa Simba na Yanga waridhishwa na uwezo wa timu zao licha ya vikosi vyao kupoteza katika michezo yao ya weekend iliyopita.
Kwa roho yangu nimesuzika kusema kwamba kwa saizi Simba kweli tuangalie matokeo yajayo.
Simba tunamuua.
Ufungaji taa wa uwanja wa Jamhuri Dodoma waendelea kwa kasi.
Hivi stage iliyofikia hapa bezi zimekamilika.
Naam, salamullahi alaiki na habari za wakati huu mtazamaji wa Azam TV burudani kwa wote, bila shaka hujambo, nami nikualike moja kwa moja kunako mshike mshike viwanjani. Yako mengi ambayo tunakwenda kuyatazama yaliyojiri na kuchukua nafasi kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Kumbuka ninayekualika anaitwa Hassan Ahmed, siko peke yangu kama ilivyokuwa ada leo Jumatatu, na mara nyingi huwa tunakuwa na wachambuzi. Wachambuzi wa zamu siku ya leo ni Rashid Khamis pamoja na Salama Ngale. Karibuni sana.
Bana, shukrani.
Kapo yenu naona inaanza kupendeza sasa.
Kweli?
Hata wewe pia unapendeza kwenye kapo yetu.
Sawa, tuanze kuziangazia taarifa mbalimbali ambazo zimegonga vichwa vya habari. Habari kubwa ni kuhusiana na maandalizi ya mchezo wa Ngao ya Jamii. Maandalizi ya mchezo wa Ngao ya Jamii utakaochezwa Jumamosi Septemba 25 mwaka huu kwa kuzikutanisha Simba na Yanga yamefikia 80% mpaka sasa kwa mujibu wa bodi ya ligi TPLB. Afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo amesema mchezo huo utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Taarifa rasmi kwa Simba na Yanga kwamba tarehe 25 watakutana kama mshindi wa kwanza na mshindi wa pili kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo taarifa zote kwa wadau wote ambao ni sehemu ya huo mchezo zimekwenda Simba, Yanga, na ndio maana unaweza ukaona wamejielekeza kwenye maandalizi kuelekea katika huo mchezo. Kama bodi kwa kushirikiana na TFF tumejipanga tuweze kuwa na tukio zuri kuliko tukio tulilokuwa nalo Arusha kama mnakumbuka. Kwa hiyo kwa 80% kama sio 90, maandalizi ya mchezo huo wa Ngao ya Hisani ambao utachezwa siku ya Jumamosi, tuko vizuri ya tarehe hiyo 25 saa 11 kamili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuko vizuri kama bodi, tuko vizuri kama TFF. Hii wiki ndio tunamalizia yale ambayo hatujaanza, tunamalizia yale ambayo tumeanza lakini hayajakamilika. Kwa hiyo naamini mpaka itakapofika Jumatano kila kitu kuelekea kwenye huo mchezo kitakuwa kipo vizuri.
Kuelekea mchezo huo wa Ngao ya Jamii, mashabiki wa Simba na Yanga jijini Dar es Salaam wametambiana, kila mmoja akisema kwamba timu yake itapata ushindi.
Ya jamii na uhakika kabisa Simba tunamuua. Tuko vizuri. Ni muda tu mchache ambao wachezaji hawajaweza kukaa kwa pamoja, lakini sasa hivi timu tunapokwendea timu iko vizuri. Simba sisi tunawafunga tarehe 25 Jumamosi, wala tuna wasiwasi. Na sisi tunawafunga si chini ya goli 2. Yaani hilo kabisa nakwambia. Si chini ya goli 2 tunawafunga pale. Makambo anawapiga mwenyewe. Wala tuna pressure. Tuko na watu tunawajua sisi, ndugu zetu wengine juzi wamenunuliwa. Tunao hapa maskani, mtu kapewa 600,000 katoka Yanga kaenda Simba. Tunao hapa sisi maskani kwetu. Wala tuna wasiwasi. Sasa hiyo tarehe 25 tunamrudisha tena nyumbani.
Simba siku hiyo wajiandae kufungwa, kwa sababu tarehe 25 sisi tunakuja na uchungu wote, na kwa sababu wachezaji wetu ilikuwa hawapo, basi wasifikirie kwamba Yanga ni nyonge sana. Ila tarehe 25 ndio watatujua kwamba sisi nani, Yanga ndio nani.
Kikubwa wasubiri tarehe 25, nadhani siku ya Jumamosi, siku ya hiyo, siku ya Ngao ya Hisani kati ya Simba na Yanga. Nachotaka kuambia ndugu zangu wa Yanga, jamani, jamani, mje uwanja wa Taifa muujaze, ila kinachotokea pale ni maafa.
Nikizungumzia mechi ya jana ya kilele cha Simba Day, ilikuwa ni mechi kubwa sana, mechi kali sana. Kwa hiyo labda niseme tu tarehe 25 wategemee makubwa sana, tutashinda kwa goli nyingi tena kwa kishindo sana. Pengo la Chama limezibwa na Sakho, lazima ulifahamu hilo kwanza. Na pengo la Miquissone yupo Peter Banda. Kwa hiyo hakuna pengo. Hakuna pengo lolote Simba pale. Simba imekamilika na iko vizuri.
Tuhame hapo moja kwa moja tuelekee mkoani Manyara. Mashabiki wa timu ya Simba na Yanga mkoani Manyara wametambiana kupata ushindi kuelekea katika mchezo wa ngao ya jamii ambao unatajwa kuzikutanisha timu hizo za watani wa jadi Septemba 25 mwaka huu.
Tarehe 25 mwezi wa 9 2021 tunasema ni Kariakoo Derby, watani wa jadi Simba na Yanga kwenye ngao ya jamii. Babae, hii Simba ya mwaka huu tunasema hivi ni ya moto wa kuotea mbali. Wenzetu wale wajiandae kufa. Kwa sababu gani? Kikosi chetu kimeimarishwa kuanzia benchi ya ufundi, kuanzia uongozi, management yote, wachezaji wana morali. Si unaona bana usajili tuliofanya. Tumefanya usajili wa kinda ambao watakwenda kuleta chachu katika pande zote.
Mimi mshabiki wa Simba, Simba damu kabisa, mimi mnyama. Simba namuua Yanga. Yaani ni kitu wazi, yani wajue tu ni kitu wazi. Haipingiki kabisa. Yeye wajiandae na hapa ukiangalia vikosi vyetu viko imara. 3-1. Uhakika. Yaani hiyo siku wajiandae tu. Yaani hiyo siku wajiandae maana watalia. Yaani watalia sana. Kwa hiyo wajipange. Simba si ya kitoto. Yaani Simba kwanza ni mnyama. Ukiomba mnyama ni mnyama. Yaani kwa hiyo wajipange tu.
Mkoani Kigoma katika eneo la Kibirinzi, mashabiki wa Simba na Yanga nao kuelekea katika mchezo wa ngao ya jamii utakaozikutanisha timu hizo wameelezea kuridhishwa na uwezo wa timu zao licha ya kupoteza katika michezo ya mwisho wa wiki iliyopita, na wametamba kwamba Jumamosi patachimbika baina yao.
Na mimi ninamuomba kocha kama anaweza siku ile ya big match ya watani wa jadi derby, goalkeeper acheze Diarra yule kutoka Mali, namba 2 Juma Shabani, namba 3 Kibwana Shomari, 4 acheze Mwamnyeto, 5 acheze Bangara, 6 acheze Mkoko, 7 acheze Kaseke, 8 Khalid Aucho, 9 Heritier Makambo, namba 10 Faisal Salum, 11 Yacouba Songne. Na kuambia dakika 45 za kwanza mtu atakuwa ameshakufa kwa goli 3.
Alafu Simba, ndugu mtangazaji, usilinganishe na Yanga. Yanga tunasema ni kama vile mwanafunzi wa chekechea. Simba unaonyesha nani na mwanafunzi wa form 4. Kwa hiyo mwanafunzi wa chekechea na mwanafunzi wa form 4 haviko sawa sawa. Kwa hiyo ndugu watangazaji, katika kufanya mahojiano usilinganishe Simba na Yanga. Yaani Yanga bado kwa Simba. Sisi hivi sasa level yetu ni Al Ahly, sio Yanga. Sisi tunatafuta wakina TP Mazembe kama walivyotufunga jana. Sio ulinganishe na Yanga. Yanga walinganishe na Alliance, walinganishe na Mbeya City.
Tarehe 25 tunapiga mtu, yani bila wasiwasi, kwa sababu safu nimeziona.
25 mapema goli 3-0. Kikosi kile mimi nilichokiona nilitamani mpaka mimi mwenyewe nirukie kule kujipima na Mazembe, timu ambayo imechukua klabu bingwa mara 5. Hii ni hatari.
Wathibitishia watu wa Simba kwamba wakae wanajua kwamba tarehe 25 lazima tuwanyoe.
Maingizo mapya tunayo mazuri sana. Kuna Kibu Denis, Sako, Kanute, wakina Banda. Watapozoeana klabu ni nzuri sana. Jana na lile pengo la Miquissone, Chama, yale ni mapungufu ambayo tunayafuta muda ambao sio mrefu sana.
Mashabiki wa Simba na Yanga pale Kigoma Kibirinzi wanaturudisha tena hapa studio kwa ajili ya kuja kupata uchambuzi wa kina wenye utondoti uliotukuka. Kazi inaanzia hapa kwa wachambuzi wangu. Ninaye Rashid Khamis, lakini pia yuko Salama Ngale. Tumezisikia tambo, ngebe, nderemo pamoja na vifijo kutoka kwa mashabiki wa Simba na Yanga kuelekea mchezo wa ngao ya jamii. Kila shabiki na timu yake anaonekana kutamba na kujinasibu kweli kweli. Umeng'amua lipi kuelekea kwenye joto la mchezo wenyewe wa watani wa jadi, kwa maana ya ufunguzi wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara ambapo zinakutana timu mbili kwenye ngao ya jamii?
Ni mchezo ambao Simba na Yanga kwanza hawajawahi kuwa na mchezo rahisi.
Ndio.
Kwenye ngazi yoyote ambao wanakutana. Na ndio maana huwezi kukuta Simba na Yanga wamecheza mechi ya kirafiki. Kwa sababu maandalizi yake, mentality kwa washabiki wanaopokea ni kitu kikubwa sana.
Ni sikukuu kwa Tanzania, sio?
Ndio.
Lakini kitu pekee ambacho kinanifurahisha kuelekea tarehe 25 ni namna ambavyo timu zote zimefanya usajili.
Ndio. Nienda. Sawa sawa.
Ukiangalia Yanga Afrika wana matured player wengi sana, kiasi ambacho wanakupa hope kwamba kitu ambacho wanaenda kukitengeneza ni kitu bora sana kwa siku za usoni, sio?
Ndio.
Licha mbali kwamba walipata kipimo sahihi kutoka kwa Zesco, namna ambavyo walitumika kwenye mechi ile, Zanaco, yes, walitumika kwenye mechi ile, na mwalimu namna ambavyo alikuwa anajaribu kuwatumia baadhi ya wachezaji ambao ndio kwa mara yao ya kwanza.
Ndio.
Ilikuwa ni kipimo sahihi sana kwa mwalimu Nabi kuona nani na nani anaweza kumtumia.
Ndio.
The same kwa Simba tumeona jana dhidi ya TP Mazembe, na wao pia wamepata kipimo sahihi kuona namna ambavyo wanatakiwa kuseti standard ya ushindani kuelekea kule ambapo wanapahitaji, na wakaonyesha mpira wa kikubwa, na Mazembe pia wakaonyesha mpira wa kikubwa, sio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni timu ambazo zinaenda kukutana kwenye ufunguzi wa ligi, lakini kikubwa sio tu tija ya ufunguzi wa ligi, namna ambavyo mapokeo yatapokelewa ili kuondoa matokeo ambayo tayari yameanza kuwagusa washabiki, japo hayana mahusiano, kwa sababu Yanga amepoteza dhidi ya Rivers kwenye Champions League, Simba amepoteza kwenye siku ya Simba Day.
Ndio. Ndio. Mashabiki. Ndio.
Hakuna uhusiano wa matokeo.
Na siku ya Yanga Day pia Yanga alipoteza mchezo wake wa kwanza.
Yes, kwenye hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye hili juma wanaona kama wame level, sio?
Ndio.
Lakini uhusiano, hakuna mahusiano ya matokeo, lakini kimsingi ni ushindani ambao utaenda kutazamwa zaidi kwa wachezaji wageni na kile ambacho watadeliver kwenye msimu ambao unaanza.
Salamangale, tumeiona Yanga kwenye usajili, tumeiona Yanga kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya michezo miwili, mchezo wa nyumbani Benjamin Mkapa na ule mchezo wa pili wakicheza kule nchini na Nigeria. Simba na yenyewe pia tumeshuhudia kwenye maandalizi ambao wameyafanya. Mchezo wa kwanza ambao Watanzania wengi walishuhudia ni kwenye tamasha ambalo limefanyika jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Tunakupa timu zote mbili na tambo umezisikia za mashabiki wa Simba, lakini pia mashabiki wa timu ya Yanga. Wanakwenda kukutana tarehe 25. Siku nne tu kwa Yanga kupata maandalizi na siku nne pia vile vile kwa Simba, kwa maana ya timu zote jana zilishuka uwanjani. Simba akicheza tamasha la Simba Day na Yanga akicheza kule Nigeria. Unauona mchezo namna gani licha ya tambo na ngebe za mashabiki ambao tumetoka kuwatazama na kuwasikia punde?
Mchezo mgumu ambao utahusisha mambo makubwa matatu, naweza kusema hivyo au mawili.
Ndio.
Kwanza, mbinu za walimu. Hapo kwenye mbinu za walimu obviously inakuwa ni mpango kazi wa mechi, lakini jambo la pili ni kwenye namna ambavyo nani mchezaji mkubwa anaweza kubeba timu mgongoni kwa pande zote mbili.
Sawa sawa.
Simba wanamkosa ama wameachana na Chama, wameachana na Miquissone.
Miquissone, sawa sawa.
Wamewasajili wachezaji wengine wapya, kina Peter Banda tumewaona, kina Sako tumewaona. Lakini kuna muda unatakiwa yes, kina Kanuti unatakiwa kuwa na mchezaji ambaye huyu atabeba timu mgongoni.
Kina Kanuti pia tumeona siku ya jana. Ndio.
Kwa hiyo Simba kuna mtu ajitafuta kama star wa timu, pengine kuelekea katika mchezo husika katika ligi ambayo itakuwa inaelekea.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini kwa upande wa Yanga, eneo la pili, Yanga timu yao nadhani kuna changamoto ya muunganiko kadri muda unazidi kusogea, kwa maana ya aina ya pre-season walioifanya na aina ya mechi ambazo wamecheza. Mechi zao tatu za mwisho walizocheza Yanga wamepoteza.
Ndio.
Rivers mechi mbili, lakini dhidi ya Zanaco mechi moja.
Viongozi wa Yanga jana walisema walikosa muda mzuri sana kufanya pre-season. Unaungana nao kwa kile ambacho wamekionyesha kwenye mechi ya Klabu Bingwa Afrika?
Yanga ni kweli wana pre-season ambayo imekuwa nzuri ama ambayo kiufundi mwalimu anatakiwa kuipata.
Hiyo inaweza ikatoa mwanya kwa Simba kuona anakwenda kushinda katika mchezo wa tarehe 25.
Hapana, hapana, kwa sababu nilivyoanza kutangulia kusema nilisema mambo mawili au matatu, kwa maana mbinu za walimu lakini pia wachezaji.
Ndio.
Lakini jambo la tatu, zile pattern za uwanjani. Unajua kwa mfano Yanga kiufundi kabisa mechi ya kwanza na Rivers ya hapa nyumbani walipiga mipira ambayo isiyopungua mitano au minne kwenye lango la Rivers.
Na Rivers. Ndio. Ndio.
Lakini nafikiri ni mpira mmoja ambao ulienda on target moja kwa moja. Mpira mingine ilikuwa imepotea.
Sawa sawa.
Eneo lao la mbele alikuwa ni Rite Makambo. Lakini pia wana Fiston Mayele katika huo mchezo.
Ndio.
Jezi Moloko, wana Yakuba Sonyi, wanao kila Kaseke, wanaweza kupata nafasi katika huo mchezo. Faridi Musa Maliki. Sababu hiyo mechi wale waliokosekana wote Khalid Aucho, Juma Shaban na Fiston Mayele wote watakuwa kwenye pitch.
Ndio.
Kwa hiyo ni kile tu ambacho mwalimu ataamua kwenye mpango kazi wa leo, mchezaji gani atafiti katika huo mchezo.
Sawa sawa. Rashid, unaitazama Yanga ambayo tayari imetoka kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wanakwenda kucheza dhidi ya Simba kwenye mchezo wa ufunguzi kwa maana ya ngao ya jamii Septemba 25 mwaka huu.
Yeah.
Huoni kama Yanga watakuwa na nafasi kubwa sana ya kushinda katika mchezo huo, kwa maana ya nguvu zao zote sasa wanazihamishia kunako ligi kuu ya kandanda Tanzania bara mara baada ya kutolewa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika?
Yanga unajua kimsingi, kama unaifuatilia vizuri kwenye namna ambavyo alimaliza mechi ya mwisho na Simba Kigoma.
Ndio. Na Rivers.
Na Simba Kigoma.
Oh, Simba na Yanga Kigoma.
Yes. Yanga ilikuwa na mapungufu makubwa hususan kwenye eneo la ushambuliaji.
Ndio. Sawa sawa.
Mpaka pale baadaye ukaja kuona Yakuba anaanza kujaribu kukimbia zaidi, lakini bado timu sehemu kubwa ambayo mapungufu yake ilikuwa hapo. Benchi la ufundi pamoja na management wakapitia yale mapungufu wakaleta, yes, wakamleta Makambo, wamemleta Mayele, Yusuf Athman, wamekuja kuongeza kitu, lakini hiyo pattern ya watu watatu ambao wamekuja kutatua tatizo ambalo lilikuwepo msimu uliopita linaonekana bado halijaanza kufanya kazi.
Kwa maana ya kamati ya usajili. Ndio. Athumani kutoka biashara. Ndio. Ndio.
Wamekuja wamecheza na Rivers, wamepiga shot on target 2, sio?
Ndio.
Kwa hiyo unaona bado wanaendelea kustruggle. Simba walikuwa beta sana msimu uliopita, watu watatu wamefunga goli zaidi ya 40, kwa maana ya Kagere,
Ndio. Ndio. Boko na Mugalu.
yes, Kope Mushimba pamoja na Boko, sio?
Na Boko. Ndio. Ndio.
Unaona ni pattern ambayo ilifanya kazi vizuri na bado wachezaji hao wapo.
Tukiachilia hilo Rashid, unaitazama Yanga ambayo imepata michezo miwili ya kimataifa na michezo miwili mikubwa ya kimashindano.
Yeah. Yeah.
Unaweza kusema michezo mitatu kwa maana ya mchezo wa kwanza dhidi ya Zanaco, Yanga imepata bao moja tu kwa maana ya bao ambalo limefungwa na mzee wa kuwajaza
Seriti Makambo.
Makambo.
Herite Ebeneza Makambo. Lakini wamekwenda katika mchezo dhidi ya Rivers United hapa Benjamin Mkapa. Si kwamba hawakufunga tu, lakini hakukuwa na mashuti ambayo unaweza ukasema kwamba Yanga kwa mashuti ambayo wamepiga yes, moja kwa moja langoni.
Walikuwa na hatari.
Huoni kwamba bado Yanga wanakwenda kustruggle zaidi kwa msimu huu kwa maana ya bado hawajapata muunganiko kwenye safu yao kushambulia?
Inawezekana tukatoa muda wa kutengeneza huo muunganiko, lakini mechi wanaenda kuiface ni dhidi ya Simba.
Ndio. Ndio.
Ni mechi ambayo hujawahi kumuona mpinzani kwenye weakness zaidi. Yaani Simba na Yanga wanapokutana sio rahisi kuweza kuona haya ni mapungufu ambayo yanaweza kuwafanya hawa wakabenefit, sio?
Ndio. Sawa sawa.
Ni mechi ambayo ni ngumu kutabirika, ni ngumu kuitazama. Lakini kimsingi namna ambavyo najaribu kuelezea ni kuona mapungufu ambayo Yanga walikuwa nayo na Simba namna ambavyo wamekuwa na ubora wao.
Ndio. Ndio.
Inawezekana tukahamisha zile page, tukahamisha hizi page, tukahamisha hapa. Lakini maeneo ambayo mapungufu yalikuwepo msimu uliopita kwa Yanga Afrika inawezekana tena yakaja kuwagharimu kwa sababu bado wanatafuta timu, sio mchezaji.
Ndio. Sawa sawa.
Wana wachezaji wazuri ila hawajapata timu.
Muunganiko.
Simba bado wana timu. Umeelewa? Kwa maana yes, wana watu ambao bado muunganiko wa timu ile unaiona, rhythm ya timu unaiona, kiasi ambacho manake kama kuna mtu ata struggle basi Yanga itaweza kuamua matokeo kwa mchezaji mmoja mmoja endapo tu hiyo commitment itapatikana.
Simba na yenyewe imetoa kipa wawili Rashid. Sawa sawa. Rashid na Salama, swala la kizushi kwenu wote mtanijibu. Unaonekana kuwa ni msimu mbaya sana kwa timu zote mbili za Simba na Yanga mwaka huu kwa maana ya kupoteza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Simba wamepoteza jana na Yanga walipoteza katika mchezo wao wa kwanza.
Hapana.
Simba hajapoteza.
Kwangu mimi hapana.
Simba sasa imefungwa kwenye mechi ya kirafiki.
No.
Asa ni mechi ya kirafiki. Simba bado ana rekodi bora kwenye Champions League,
Zimefungwa zote lakini.
Unajua Ahmed, kuna kitu kimoja.
Ndio.
Kwenye hizi siku mbili au tatu ambazo zimejitokeza kwa maana ya Simba Day, Yanga Day ama siku ya Azam Festival, kuna pande mbili za shilingi.
Yes. Ndio, ndio.
Upande wa kwanza, upande wa mashabiki kuridhishwa na kile ambacho walikuwa wanakitaka, kwa maana ya timu itakapokuja uwanjani icheze na ipate ushindi, at the same time wapate burudani ambao walikuwa wanatarajia kuipata.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini upande wa pili wa shilingi, aim ya lile tukio ni lipi? Kwa maana aidha mwalimu apate mambo ya kiufundi, au tunakuja kuwatambulisha wachezaji uwanjani na timu ya benefit kupata gate collection na vitu vingine.
Ndio.
Kwa hiyo ukiniambia na wamepoteza ni mwanzo mbaya na vitu vingine, je, aim ama dhamira lile tukio ni lipi?
Ndio.
Kiufundi ama kuridhisha mashabiki?
Bana, jicho la kiufundi sana ambalo linahitaji kung'amua hapo. Wanasema inyeshe ili tujue panapovuja, au sio?
Kabisa.
Ndio.
Lakini amezungumzia pande mbili za shilingi, na mimi ili kuacha kwenye hilo eneo tuzungumzie pande mbili za shilingi. Una upande wa Yanga na una upande wa Simba. Unadhani anaibuka na ushindi?
Ambaye atacheza vizuri kuliko mwenzake na kutumia nafasi.
Twende kwenye mapumziko mafupi, tutarejea tena hapa kwa ajili ya mshike mshike viwanjani, usiondoke.
Nam, hujambo na karibu tena, bado tuko nawe sako kwa bako tukiangazia mshike mshike viwanjani. Tutazame taarifa nyingine ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari duniani, hasa kwenye habari za michezo na burudani. Tanzania kwa maana ya bodi ya ligi Tanzania imeipongeza Azam Media Limited kwa kutoa fungu la kwanza la sehemu ya fedha za udhamini wa maudhui wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara msimu 2021-22. Afisa wa bodi hiyo Almas Kasongo amesema wakati fedha hizo zikiingia, wao kama wasimamizi wa ligi kuu wapo katika mwendelezo wa kutoa mafunzo kwa wadau wa ligi hiyo.
Katika ligi kuna makundi mbalimbali, kuna kundi la makocha, kuna kundi la waamuzi, kuna kundi la viongozi kwa maana watawala wale, mameneja, watendaji, kuna kundi la makamisa, kuna kundi la general coordinators ambao wanakuwa wanasimamia ile michezo yetu wakishirikiana na makamisa. Kwa hiyo bodi tumekuja na uwezeshaji kuelekea katika ufunguzi wa msimu wa 2021 2022. Kwa unaweza ukaona hizi wiki mbili, hii inaenda wiki ya tatu tukiwa bize na mafunzo mbalimbali kwa makundi mbalimbali ambayo tunaamini ni sehemu ya shughuli zetu za kila siku za bodi ya ligi. Kwa hiyo kwa kifupi maandalizi yetu yako hivyo. Eneo la kiutawala pia tuko vizuri kwa maana ya logistics zile za kuona sasa ni jinsi gani ambavyo vilabu vinaweza kufika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunawashukuru wenzetu wa Azam ambao ndio wadhamini wa haki za matangazo, wameweza kutimiza wajibu wao. Kwa hivi ninavyozungumza, vilabu vyote vimeshapata kasma yao kutokana na hilo fungu la haki za matangazo. Kwa naamini hata vilabu pia wapo kwenye maandalizi mazuri kuelekea katika msimu wa 2021 2022.
Wakati huo huo, Kasongo amesema wadhamini zaidi ya wawili wamejitokeza kudhamini ligi kuu ya kandanda Tanzania bara kwa msimu wa 2021-2022 na muda wowote kuanzia sasa watatangazwa.
Ya mwisho na wadhamini wawili kama sio watatu ambao pia wameamua kuja kuungana na sisi kwa ajili ya kuendeleza mpira wetu, kwa ajili ya kuendeleza ligi yetu. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba nauona ni msimu ambao utakuwa bora katika aspekti zote, katika eneo hilo la uwezeshaji kwa maana ya rasilimali fedha, katika eneo hilo la kiufundi, lakini katika eneo la ushindani kwa maana ya ushindani. Unaweza ukaziona timu zimejiandaa vizuri, unaweza ukaziona timu zimekuwa na maandalizi mazuri, unaweza ukaziona timu michezo yao wanayocheza wanaashiria kwamba wanakuja kushindana katika ligi hii ya msimu wa 2021 2022.
Mbali na hayo, Kasongo amesema pia wakati wa ukaguzi wa viwanja unaoendelea katika viwanja ambavyo vitatumika kwa timu mbalimbali katika msimu huu wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, watatoa kibali kwa kiwanja ambacho kitakuwa hakina makosa na vigezo ambavyo wameviweka.
Kamati ile ya club licensing ipo katika ukaguzi wa viwanja kwa mujibu wa kanuni, na nafikiri wiki hii wataweza kutupa ripoti yao, wataweza kutupa taarifa yao. Watakapotupa taarifa yao, basi tutashare na vyombo vya habari, tutashare na waandishi kuweza kuona ni viwanja gani ambavyo vimefungiwa vikukidhi matakwa ya kikanuni, viwanja gani ambavyo vimekidhi matakwa ya kikanuni, lakini pia na maeneo mengine ya kiutawala, maeneo ya fedha, maeneo ya kisheria. Kama unavyojua club licensing ina vipengele vitano. Kwa hiyo kamati ile ya leseni inaviendea vipengele vyote vitano. Mwisho wa siku atatuletea taarifa kama bodi ili tuweze kuwasiliana na vilabu vyetu, tuweze kuwasiliana na umma kulingana na mchakato mzima wa club licensing. Kama unavyojua kwamba ili uweze kushiriki ligi lazima upate leseni ya ushiriki wa ligi, kwa maana ukipata leseni kwa maana utakuwa umekidhi vile vigezo vyote vitano ambavyo vipo kwa mujibu wa ile kanuni ya club licensing.
Ni Almas Kasongo huyo amekuja kutujuza kile ambacho kinajiri na kuchukua nafasi kwa sasa. Ni wageukie wachambuzi kwa kile ambacho Almas Kasongo amekisema. Jambo la kwanza ni kwamba tayari wadhamini takriban wawili kama si watatu wamejitokeza na punde watakwenda kutangazwa. Tuanzie hapo Rashid.
Hilo jambo jema sana. Jambo jema kwa maana ya ligi yetu sasa inaanza kuleta watu ambao wataleta maisha marefu kwenye vilabu vyetu.
Ndio
Unajua muda mrefu sana Vilabu vingi vya Tanzania ambavyo vilikuwa vikishuka daraja, sifa yao ya kwanza ilikuwa ni kukosa rasilimali fedha, ambayo ilikuwa inawapa nyakati ngumu zaidi kuweza kufanya activity ambazo zinawahusisha kwenye majukumu yao.
Ndio.
Kwa hiyo wanajikuta wanabaki na ubora, lakini wanashindwa kukidhi baadhi ya mahitaji ambayo yalikuwa yanasababishwa na pesa.
Sawa sawa.
Kama wadhamini wanajitokeza, maana yake wanakuja kuipa nguvu Azam TV kwa kile ambacho tayari Azam TV alikifanya. Maana yake taswira ya haraka haraka inakupa ligi itakuwa na ushindani mkubwa, hakutakuwa na zile kasoro ambazo zinaonekana ambazo tuliziona misimu ya nyuma huko zikitokana na changamoto ya pesa, sio?
Ndio.
Kwa hiyo na msingi mkubwa wa mpira wa miguu kwa sasa tunapouelekea huku, kwa sababu mpira ni biashara, maana yake uwezekano wa kuanza kuondoa matatizo ambayo yanahusiana na pesa yataanza kuondoka.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza bodi ya ligi, kwa sababu moja ya majukumu makubwa ya bodi ya ligi ni kutafuta wadhamini ambao wanatakiwa kuwekeza kwenye mpira, sio?
Sawa sawa, tarudi kwako Rashid, lakini kwa sasa Ngale naye apate nafasi walau ya kutabahari kidogo. Mbali na mambo mengine, Almas Kasongo amesema kwamba suala la kuweka taa kwenye viwanja mbalimbali, taarifa ya awali ile umesikia kwamba tayari wameshaanza kuweka taa, lakini pia mbali na hapo wamesema watafanya ukaguzi wa viwanja vile ambavyo vitakuwa vimekidhi matakwa ya club license ndivyo ambavyo vitaruhusiwa michezo kuchezwa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara msimu 2021 22. Kuna viwanja bana vitakwenda kuwekwa taa ukiwemo Jamhuri Dodoma.
Kiwanja ni sehemu ya sheria zile 17 za mchezo wa mpira wa miguu.
17 za mchezo wa mpira wa miguu.
Lakini unapozungumzia uwanja unaenda mbali zaidi kwa maana ya kulinda pia hata ile afya ya mchezaji mwenyewe. Unaweza kwani muda ambao ligi inamalizika ndio muda ambao tunasema wa kukarabati kiwanja, kuangalia pitch kama zimelikalika sehemu, kama kuna sehemu kuna vipara unapanda panda nyasi na kumwagia.
Ndio. Ndio.
Ligi inapoanza unaanza katika mwanzo mzuri na mwendelezo mzuri, lakini hiyo imekuwa changamoto kwa baadhi ya vilabu. Uzuri ni kwamba bodi ya ligi wamekuwa wakisimamia mara kwa mara na kutengeneza mazingira kwamba hakuna changamoto kama hizo ambazo zimekuwa zinajitokeza.
Imejitokeza.
So ukiniambia ukaguzi unaendelea ni sawa, lakini pia swala la kufunga taa kwenye viwanja ni miongoni mwa uti wa mgongo mkubwa sana wa maendeleo ya soka. Kuna baadhi unakuwa na tunasema jam kama vile foleni ya mechi nyingi za mchana.
Kabisa kabisa.
Saa 8, saa 10, unaweza kusema saa 8 kuna mechi mbili ama saa 10 kuna mechi nne zinaendelea. Unajiuliza ungekuwa na ile ratio ya viwanja ambavyo vina taa basi ile foleni ingepungua kuliko.
Bana, mbali na uwanja wa Jamhuri, lakini CCM Mkwakwani pale Tanga na yenyewe pia utakwenda kuwekwa taa.
Yes, Namungo, Majaliwa Stadium unaweka pia taa, Bukoba, Kaitaba.
Bukoba,
Umesikia kataja na Mungu, nafikiri ni kwa nini?
Nyumbani kwanza.
Lindi,
Nyumbani kwanza. Kwani shida iko wapi? Nasikia fahari kuwa sehemu ya mashabiki wa Namungo, kuwa sehemu ya mashabiki wa Ndanda FC.
Sawa, tuendelee hapo kwa Mungu.
Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya faida ambayo pengine inaweza kuja kupunguza foleni ambayo ikujitokeza kwa msimu uliopita. Kwa hiyo tunawapongeza pia Azam TV, Azam Limited, yes.
Media Limited.
Wakati huo pia bodi ya ligi kusimamia huu mchakato kwenda sawa sawa.
Tumepata kuona uwanja wa Mkwakwani wakati ligi imemalizika na ule mchezo wa playoff kwa maana ya Pamba na Coastal Union, uwanja ulikuwa mbaya sana, lakini kama utakuwa umetazama picha za hivi karibuni Mkwakwani, unaweza ukasema sasa kama kuna godoro vile, nyasi namna wao zimepandwa, na huu ni miongoni mwa viwanja ambavyo utakwenda kuwekwa taa kwa ajili ya matumizi ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara.
Pamba na Coast, Nafikiri ni kwanza ni kupongeza jitihada kubwa ambazo zinafanyika.
Zimefanyika.
Unajua sababu ya kuwekwa taa, cha msingi ni kuleta radha ya kuona timu nyingi kwa siku moja, sio?
Ndio.
Huo msongamano ambao alikuwa anauelezea hapa Ngale, unakuta kuna mechi, kwa hiyo ile ratiba ya Azam TV kuonyesha zile mechi, unajikuta mtu mwingine yupo kwenye majukumu yake mengine, kwa hiyo unajikuta ile ratiba inambana, sio?
Ngale. Ndio. Ana miss, anashindwa kuona.
Kwa maana yake kitendo cha kuweka taa baadhi ya viwanja inatoa mwangaza wa kila mtu kuweza kuishuhudia timu yake kwenye mikoa yake, hasa mikoa ambayo imewekwa taa, kutoa fursa zaidi kwa mechi zao kuchezwa usiku kama namna ambavyo zilikuwa imetumika Chamazi na uwanja wa Mkapa, sio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa, lakini kitu kikubwa zaidi ni hayo maendeleo makubwa ambayo yamefanyika katika mkoa wa Tanga.
Ndio.
Moja kati ya viwanja ambavyo bodi ya ligi wameshavifungia sana ni Mkwakwani, zaidi ya mara mbili.
Ndio. Ndio.
Uelewa? Kwa leo wanapata hatua ya maendeleo kwamba tunawawekeni taa, wanawekewa taa na pichi nimeiona, lile greda su greda lile kwa lina nani.
Kabisa kabisa. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu kizuri kusema kweli. Yaani moja kati ya vitu vinaleta thamani ya mpira ni viwanja.
Ndio.
Pointi ya mwisho ambayo Almas Kasongo alikuwa anazungumza ni kuhusiana na swala zima la wakati Azam wametoa fedha za kwanza kabisa za udhamini, wao wanaendelea na masuala mengine ya kusimamia, hasa wale watu ambao watakwenda kusimamia ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, kwa maana ya semina mbalimbali zimekuwa zikiendelea.
Ya, ikiwemo pia matumizi ya hizo fedha ambazo wamekuwa wakizipata.
Ambazo zitaita mushke.
Matumizi, yes. Unajua miaka miwili mitatu nyuma tumeshuhudia mambo mengi sana yakitokea kwenye mpira wa Tanzania. Timu inapata pesa alafu kunakuwa na timu mbili. Timu yenye pesa na timu ambao walianza kuanzisha ile timu. Kwa hiyo unapata maswali mengi kwamba ndio ile kauli ya kwamba pesa tujue tabia yako.
Tabia yako.
Kwa hiyo hayo mazingira ndio ambayo na kama umesikia Almas Kasongo anasema wanajaribu kuyadhibiti. Sio tu kwa sababu wanasimamia uwanja uwe hivi ama timu zimepata pesa zao, no. Yaani hizo pesa pia mmepata, basi tuone mmezifanyia hivi, na kama mnalipia kitu basi pia tuone, ili tutakuja kuwafanyia assessment tusije kupata changamoto zikiwa nyingi zaidi. Kwa hiyo nafikiri ni kitu bora na ni kitu cha hatua kubwa.
Bwana Rashid, Azam Media Limited tayari imemwaga fedha za awamu ya kwanza, kwa maana kwa timu zote ambazo zitakuwa zinashiriki ligi kuu ya kandanda Tanzania bara kwa msimu 2021-22.
Gawa mzigo. Yeah. Mbili, yeah.
Fedha tayari zimewekwa, mzigo mlwa.
Mzigo. Ni kitu ambacho Azam TV huwa haifanyi kazi zao kwa kubahatisha bahatisha, sio?
Ndio.
Wanapoahidi wanatekeleza, wanapotaka lao linafanyika kwa ubora ambao wanautaka wao, sio?
Ndio. Ndio.
Na kuweka fedha inamaanisha wanahitaji kuona kile ambacho kinafanyika. Unajua, moja kati ya vitu vikubwa ambavyo alivyozungumza mtendaji mkuu wa Azam TV Tido Mhando alielekeza namna ya kuweza kutengeneza taasisi bora kwenye klabu, kuijenga taasisi na kusimamia fedha ambazo zitakuja zikakaguliwa kwa matumizi ili kuondoa changamoto ambazo zitaifanya club kuwa na magomvi ambayo unamsikia Salama akwambia pata fedha tujue tabia yako, sio?
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimesisitizwa, bodi ya ligi watavisimamia. Klabu ambayo itakuwa na mapungufu kwenye ukaguzi wa kwanza ya huu mfuko ambao umetoka, maana yake wanatengeneza hatari zaidi ya kutokuaminiwa kupata fungu la pili, ama watapata fungu la pili lakini kwa masharti ambayo inawezekana yasiwe rafiki kwao, kwa sababu watakuwa wameonyesha ishara ya kutokuweza kujimudu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kitu kizuri, na wacha tupongeze hiyo hatua. Ni hatua ambayo inatoa mwangaza zaidi wa maendeleo ya klabu.
Sawa sawa, tuhame hapo moja kwa moja tuelekee mkoani Iringa. Taarifa zinasema mashabiki wa Simba mkoani Iringa wamesema licha ya timu yao kufungwa goli 1 na TP Mazembe kutoka DRC Congo siku ya jana, lakini kikosi chao kilichosajiliwa kinaonekana ni bora na kuna uwezekano mkubwa sana wa kuendelea kuchukua ubingwa mara 5 mfululizo kunako ligi kuu ya kandanda Tanzania bara.
Kwa kikosi ambacho tumesajili msimu huu na kwenda msimu ujao, tunaamini msimu ujao utakuwa ni msimu wa mafanikio.
Kwa kweli mtegemee kupata raha, kwa sababu Simba na usajili mzima uliofanyika sio wa kitoto. Ni usajili ambao una maono ya mbali, kwa sababu viongozi wetu wa kitaifa wa Simba Sport Club wana maono ya kufika klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo sisi hatufikirii ligi kuu tu, tunafikiria sisi tuweze kuchukua kikombe cha klabu bingwa Afrika.
Nimeiona Simba ambayo imeimarika na mapungufu hayo yapo. Natumaini mwalimu Didier Gomes da Rosa atakuwa ameyaona na atakwenda kuyafanyia kazi, kwa sababu bado tuna kipindi kifupi kuelekea mwanzoni mwa ligi, na ikumbuke Jumamosi tutakuwa tuna mechi ya Ngao ya Jamii kwa maana ya ufunguzi wa ligi dhidi ya mtani wetu Yanga. Na nafikiri mwalimu pia anaweza akaendelea kutumia pia mechi hii akaitumia kama mechi ambayo itakuwa ya mwisho ya maandalizi kuelekea msimu mpya. Kwa hiyo binafsi nadhani nikasema tu kwamba nimeiona Simba ambayo kwa kusema la kweli inatia matumaini sana, ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, ukiangalia uwezo wa bwana mdogo kama Peter Banda, ukimwangalia Pape Ousmane Sakho, lakini pia ukija kwenye eneo la defense line ambapo jana alianza Joash Onyango pamoja na Pascal Wawa, unaona bado wanaendeleza mahusiano au wanaendeleza uelewano mzuri ukilinganisha na msimu ulioisha.
Na tuondoke hapo moja kwa moja tuelekee mkoani Arusha tuangazie taarifa nyingine. Habari kubwa ni kuhusiana na mashabiki wa timu ya soka ya Simba mkoani Arusha wameonyesha kuwa na matumaini ya timu yao kufanya vizuri katika mashindano ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara na ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2021-22 kutokana na kile ambacho kinatajwa kwamba usajili wa msimu huu umezingatia mapungufu na kuwapata wachezaji ambao wamekuwa na unyumbulifu na wenye uwezo zaidi wa kucheza muda mrefu zaidi. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu Ramadhani Mvungi kutoka Arusha.
Licha ya kupoteza mchezo wao wa kirafiki dhidi ya TP Mazembe kwenye uwanja wa Mkapa Dar es Salaam, lakini jambo hili halionyeshi kuwashtua baadhi ya mashabiki wa Simba waliopo Arusha. Kinachowapa jeuri mashabiki hawa ni usajili uliofanywa katika kikosi chao msimu huu.
Kikosi tutakitazama kwa msimu ujao kitakuwa kizuri, tutakishukuru kwa kuwa kitakuwa kizuri, tutakifurahia na jitihada zetu zote ni kwamba tunahitaji tuwe mabingwa tena wa ligi kuu Tanzania bara na makombe mengine yote tuyatetee.
Tuko vizuri kabisa kwa Simba msimu huu na matumaini kabisa nusu fainali na fainali tunaenda kucheza.
Wakati hayo yakijiri, kwa upande mwingine, Fred Kaisi anayeaminika kuwa shabiki wa timu ya soka ya Yanga ametangaza rasmi kuhamia upande wa pili na kujiunga na Simba Sports Club.
Nilikuwa mshabiki wa Yanga kindakindaki, ila nimeamua kuhama timu. Kwa sasa niko Msimbazi. Kwa sababu kilichofanya nihame Yanga, Yanga ni mbovu, sio timu ya kushabikia.
Sisi ndo Yanga, sisi ndo Yanga, tunapenda Yanga, sisi ndo mashabiki wa Yanga kindakindaki. Hata Yanga ishuke daraja, tuko na Yanga.
Timu za soka watani wa jadi Simba na Yanga zinatarajia kukutana Septemba 25 mwaka huu katika mchezo wa ngao ya jamii, ikiwa ni kiashiria cha kuanza kwa msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Arusha moja kwa moja tuelekee mkoani Njombe. Taarifa kubwa ni kuhusiana na mashabiki na wapenzi wa soka kutoka mkoani Njombe wamezungumzia siku ya Simba Day iliyohusisha mchezo wa kirafiki uliozikutanisha timu ya Simba na TP Mazembe kwa kueleza thamani na kuhusu mchezo wenyewe.
Siku ya jana, yani kwa mtu ambaye ana uwezo kusema kwamba anashabikia mpira, yani aliyeangalia mpira anajua kabisa kusema kwamba Simba imesajili kwa kiasi kikubwa sana, na uchezaji wao ni uchezaji bora sana. Mimi mwenyewe yani kwa roho yangu nimesuzika kusema kwamba kwa saizi Simba kweli tuangalie matokeo yajayo.
Simba ile ambayo tulikuwa tunaiona msimu uliopita ikarejea, lakini ikazidi zaidi kuliko ilivyokuwa msimu uliopita. Kwa hiyo mimi kama shabiki katika tathmini naona Simba imepiga hatua kubwa sana kwa maana ya usajili wa wachezaji, performance ya uwanjani ambavyo niliiona, licha ya kwamba tulipoteza kwa goli moja.
Mechi kati ya Simba na TP Mazembe ni kwamba tulikuwa tunacheza na mabingwa wa Afrika zaidi ya mara tano, na ndio kilikuwa kipimo halisi cha sisi mabingwa wa Tanzania kucheza na mabingwa wa Afrika zaidi ya misimu zaidi ya mara tano. Kwa hiyo kipimo hiki nafikiri kwetu ni nafasi nzuri, na tangu tumeenda hata pre-season hatujawahi kupata timu nzuri yenye ubora kama TP Mazembe. Kwa hiyo nafikiri Simba Taifa walichagua timu sahihi kabisa ya kuweza kupambana na Simba, kwa sababu ukiangalia TP Mazembe na wao wenyewe wapo kwenye mashindano ya klabu bingwa na sisi tupo kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo nafikiri ni kipimo kizuri zaidi cha hawa mabingwa wao kuonyesha kwamba watakavyokutana au timu watakazokutana nazo zitakuwaje.
Tuhitimishe taarifa za Simba kwa siku ya leo. Moja kwa moja tuelekee mkoani Mwanza ambapo tunaungana na mwanahabari wetu Innocent Alois. Mashabiki na wapenzi wa Simba mkoani Mwanza wamesema wameridhishwa na usajili wa kikosi cha timu yao licha ya kupoteza mchezo wao dhidi ya TP Mazembe, ambapo pamoja na mambo mengine wamehimiza umoja na mshikamano ndani na nje ya club ili kuhakikisha timu yao inafanya vizuri kwenye michuano ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Mwenzetu Innocent Alois anapanda jukwaani na taarifa zaidi.
Uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, chini ya kocha Malale 50. Ilikuwa ni siku njema kwa mashabiki wa klabu ya Simba jijini Mwanza, wengi jicho kideoni Azam Sports kushuhudia utambulisho wa kikosi cha timu yao.
Kwa kikosi kilichotambulishwa, wewe mwenyewe unakiona ni cha kimataifa kabisa. Kwanza tumesajili damu changa, damu ambazo kilomita bado ni zero. Sasa hapo tunasema hivi, mwaka huu tunakuja na mpira makorokoro.
Kabla ya kipute dhidi ya TP Mazembe, keki ikakatwa na kuliwa kwa furaha.
Tumekata keki kama ishara ya kuanza msimu mpya, tunazindua msimu mpya.
Huko kisiwani Kome wilayani Sengerema nako walikuwa bega kwa bega na Azam Sports. Lakini kabla ya shughuli kuanza, walipanda miti ili kuhifadhi mazingira ya fukwe za Ziwa Victoria na kukabidhi mifuko ya saruji kwa ajili ya ujenzi wa maabara shule ya sekondari Buhama.
Ile maabara watasoma wanafunzi miaka na miaka na miaka na miaka. Kwa hiyo tukazimia kutoa mifuko 10.
Kwa hiyo kumbe Simba Day imekuwa na maana kubwa kwetu sisi sote na jamii nzima.
Kwa ujumla, si kisiwani wala bara, wana imani na kikosi kilichotangazwa.
Haijalishi kwamba katoka Miquissone, katoka Chama, lakini tumeingiza nguvu mpya na Simba ya mwaka huu hawezi kushinda, tunachukua makombe mara 20.
Simba ni timu ambayo hata ikipoteza mechi ni sawa na ndege kumnyea binadamu, ni bahati mbaya. Lakini standard ya Simba ni kufanya vizuri.
Wachezaji namba 12 uwanjani, lakini kukosekana kwa timu ya ligi kuu mkoani Mwanza, wanasema popote kanda ya Ziwa watahakikisha matokeo ya uwanjani halali yao.
Yetu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tutahakikisha kwamba popote wanapokwenda kanda ya Ziwa, basi sisi wakazi wa jiji la Mwanza na viongozi wa matawi mbalimbali kutoka Mwanza na wanachama na mashabiki tunaenda kwa ajili ya kuisupport timu.
Ninachowaomba na kuambia tuungane, tushikamane.
Tuondoke hapo moja kwa moja tuelekee mkoani Mbeya. Wageni wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara msimu mpya 2021-22 Mbeya Kwanza wamesema wamekamilisha kambi yake salama baada ya kujichimbia kwa takriban wiki mbili kwenye bonde la Mwakalele wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Kocha wa klabu hiyo Hererima na Haruna Hassan ameiambia Azam Sports maandalizi yamekamilika na kikosi chake kimeonyesha muunganiko aliohitaji.
Kweli muunganiko umeshaanza kupatikana. Nikiangalia hizi mechi za ambazo tunacheza za kombe la mkuu wa mkoa tukizichezea kule Kyela, ni kwamba tunaendelea vizuri, na mpaka jana ilikuwa nusu fainali tumeweza kupita. Tunasubiri fainali kati ya mshindi wa EF na Small Boys ili tucheze nao tarehe 22 fainali. Mechi ya kwanza tunaanza na Mtibwa tarehe 27 kwao Morogoro. Mechi ya pili tutarudia hapa tarehe 3 mwezi wa 10 kucheza na Mbeya City. Kwa kweli mimi naweza kuambia wapenzi wa soka wa mkoa wa Mbeya tuzidi kushirikiana, tuhakikishe timu yetu ya Mbeya Kwanza tunaiweka pazuri. Naam.
Turejee tena mkoani Mwanza tuiangazie taarifa ambayo inahusianisha kikosi cha Polisi Tanzania. Kocha mkuu wa timu ya Polisi Tanzania inayoshiriki ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Malale Hamsini, amesema bado anaendelea kukisuka kikosi chake, hasa akitilia mkazo safu ya ushambuliaji na ukabaji baada ya kubaini kumekuwepo na mapungufu na muunganiko mzuri wa timu hiyo katika mechi ya kirafiki iliyochezwa mfululizo jijini Mwanza.
Uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, chini ya kocha Malale Hamsini, kikosi cha Polisi Tanzania kikiwa kwenye maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara.
Jumla ni maandalizi yalikuwa ni mazuri zaidi, tumejitahidi vizuri, tunaibadilisha timu na
Hii ni baada ya michezo mfululizo ya kirafiki iliyowatoa jasho uwanjani.
Tumecheza mechi za kirafiki 4. Mechi ya kwanza tulifungwa na Combine, lakini mechi iliyofuata tukashinda dhidi ya Alliance, tukatoa na Geita, tumeshinda jana na timu ya Kagera Sugar.
Malale anasema angalau matokeo ya michezo hiyo imemfungua macho kuona pale inapovuja.
Bila shaka tumejionea ni mafunzo mengi ambapo nimeyapata. Ni kiujumla, ukiangalia ni mechi ya kwanza tuliocheza tuliscore goli moja, lakini mchezo wa pili tukascore tena moja. Nikaona hilo kweli ni kiujumla ni tatizo sugu. Na ukiangalia hata ni mechi ya Geita tulicheza tuka draw ni ya bila bila, tukakosa hadi penalty. Ndio maana nikalishughulikia sana kwenye sehemu ni ya umaliziaji kwenye nchi yetu hii, yani umaliziaji umekuwa ni mgumu. Bila shaka hata kama umeona leo nimeshughulikia.
Tuelekee sasa makao makuu ya nchi ya Tanzania kwa maana ya Idodomia ama Dodoma. Habari kubwa ni ufunguaji wa taa kwenye dimba la Jamhuri Dodoma unaendelea kwa kasi, huku shughuli ya utandazaji wa nyaya za umeme kuendelea kabla ya kusimikwa kwenye nguzo zitakazoshikilia taa zenyewe. Shughuli hizi zinatarajiwa kukamilika kabla ya kuanza kwa msimu wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, kama anavyoeleza George Mbara ambaye amefika kwenye dimba la Jamhuri Dodoma na ameshuhudia kile ambacho kinaendelea.
Hapa ni kazi kazi katika dimba la Jamhuri, shughuli ambayo inakwenda kwa kasi ili taa zifungwe kabla ya ligi kuu haijaanza, ambapo baadhi ya michezo Itapigwa usiku. Mhandisi Edgar Chove ambaye kampuni yao imejenga zege za kushikilia nguzo anasema wao wamemaliza kibarua chao na wanasubiri mkandarasi atakayesimika nguzo na kufunga taa.
Kwa jumla ziko taa nne, na tulianza kuanzia masuala ya excavation, kuchimba, tukaweka hii zege ya chini ambayo inaitwa base. Kwa hiyo sasa hivi stage iliyofikia hapa base zimekamilika. Kwa hiyo tuna backfill, tukisha backfill kujazia udongo itafata erection ya zile poles ambao ndio huo mnara watakuja kuweka. Kwa scope yetu ya kazi sisi kama Mohamed Builders tunaishia hapa kwenye backfilling, lakini kwa process zote za kuinua huo mnara na kuweka taa, hiyo iko na mkandarasi mwingine.
Meneja wa uwanja huu ambao unamilikiwa na Chama cha Mapinduzi CCM Anton Nyembera anakiri kuridhishwa na kazi ya shughuli inayoendelea.
Usimikaji wa hizi taa naona unaenda vizuri, na hivi sasa kama unavyoona ndugu mtangazaji, wanafukia fukia hizo bimu zake kusudi kesho kutwa hiyo gari inakuja kufunga posti zake na kuanza kufunga taa, kwa sababu taa zenyewe zimeshakuja.
Maboresho katika uwanja huu hayataishia kuweka taa pekee, bali kuweka nyasi bandia, hivyo huenda baadhi ya michezo isichezwe katika dimba hili.
Mpango ya nyasi bandia ipo na tumeshaagiza nyasi bandia na fili zinakuja. Baada ya kumaliza hizi taa, mtaona greda inakuja inaanza tena kuchimbua, hata ligi tunaweza tukasimamisha kwa muda kwa ajili ya kuweka nyasi bandia.
Kwa mujibu wa taarifa za awali zilizotolewa na meneja wa uwanja huu wa Jamhuri ni kwamba ujenzi wa taa hizi utakamilika tarehe 25 ya mwezi huu Septemba. Chimbara, Azam Sports, Dodoma.
Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya kufikia mahali kokote pale ulipo, utakumbuka mtozi siku ya leo ni Alwatan Ramadhan Goda, wachambuzi wa zamu ni Rashid Khamis pamoja na Salama Ngale. Mimi naitwa Hassan Ahmed, nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsik.